Mtu hata akisema mamake mzazi kafa, babake mzazi kafa, kalazwa amana Muhimbili, mimi sijali.
Unajua watu wa Dar es Salaam kwenda wanasema Dar es Salaam mji wenye laana.
Tusubiri majibu kwa mganga kule.
Mnaweza mkagombana nikizungumza na mtaonana haya nyewe wenyewe kwa wenyewe.
Mganga sasa hapo tunadanganyana wewe. Hawezi mtu mmoja hawezi kuwa na jinsia mbili.
Mganga akasema pakikucha tu patakucha na mtu pasije pakakuchia kwako ndugu yangu.
Tena usinikoge na usinichanganye. Mambo yenu ya kitoto tena sitaki.
Siku ya tukio wewe ulikuwa haupo. Sawa? Baada ya muda ukarudi, umechukua begi lako na ndani kwa hamna mtu yote zaidi yako.
Wakati Mimi nilikuwa
wewe umeiba.
Natangia nimekuja mpaka leo hatujafanya kitu chochote. Wacha niondoke, mwanangu anaumwa na nyumbani nategemewa mimi.
Wewe kwa nini akatae kutumia dawa wakati tumepewa wote tunatafuta hichi kitu? Sasa kwa nini akatae kutumia dawa?
Nilisema mganga akosei, mganga jamani, mganga jamani, Mungu asante Mungu. Chuta mie jamani, ibilisi mahaba mie jamani, aliniingilia mimi.
Na kama ungechukua kitu chochote katika ile begi, mama yangu mzazi ndio ungeniona mimi mtu mbaya.
Unanichokonoa hivi, yani unanitafuta nini kwa mfano?
Kwa hiyo wewe ndio umemkataza mganga asitaje mwizi, si ndio?
Hapa tumekuja kushuti, tumekuja kwenda kwa mganga.
We Mungu, we Mungu wewe, waangalie waganga Mungu. Kweli viganga vya siku hizi kiboko.
Ndio mwambie ukweli, tumeambiwa nini?
Mimi nilishaambia tokea mwanzo aliochukua ni Husna.
Nakushukuru Mungu kwamba sijakuta chochote mule kwenye ile begi. Na light kama ningekuta lolote.
Hivi weja, hivi sijui nimupige pigo gani?
Wewe mwenyewe yake unaona jinsi ulivyo, afu na Hebu tulia.
wewe. Na hivi leo ndani ulali. Ulali.
Sasa weja mimi nitalala wapi?